السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisa chetu kumhusu Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Leo Nabii Suleiman fasala an wadi an-Naml, aliondoka sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliita Wadi an-Naml, sehemu kulikuwa na chungu wengi. Ikawa anaendelea na safari yake. Wanazala fi qafrin min al-ard, kule alikokwenda mbele Nabii Suleiman alifika sehemu ya jangwa katika ardhi. Atisha aljaishu fasaluhu alma, jeshi lake Nabii Suleiman na msafara wake ukawa na kiu, wakahitaji maji, wakamwomba Nabii Suleiman afanye mpangilio ya maji. Kama tulivyoeleza nyuma, kanat at-tayru tashabuhu fi safarihi wa tudhilluhu biajnihatiha, ndege huwa wanafuatana naye Sayyidina Suleiman wakiwa wanamziba jua ya anga, wanasafiri na yeye. Katika kikosi cha angani wale ndege, kuna ndege mmoja ni muhimu sana kwa Nabii Suleiman na ni muhimu kwa jeshi la Suleiman, liannahu kana dha imkanatin rafi'a. Ndege huyu alikuwa na kipawa kikubwa sana, alikuwa na mambo ya ajabu. Kana yadulluhu ala alma, huyu ndege ni mdogo kweli kweli, lakini maajabu aliyomjalia kuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anapoangalia chini ya ardhi anaona maji, yani anaweza kutafuta akachunguza katika ardhi kwa macho yake kawaida, anaona maji pale yalipo. Huyu ndege Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Hudhud, jina lake ni Hudhud. Huu ndio ulikuwa wadhifa wake mkubwa. Fa idha qala alhudhud hahuna alma shaqqat ash-shayatin wa fajjarat aluyun. Hudhud akishawaambia kwamba hapa kuna maji, basi kazi yake imeisha. Wanaamriwa haraka sana wale majini shayatin, wanachimba ardhi, wanatoa maji na watu wanakunywa maji. Kwa hivyo Nabii Suleiman anaposafiri hana tabu ya kubeba vyombo, anabeba maji. Anamwaminia Hudhud akiwepo hana tabu, na watu wa kufanya kazi hiyo mara moja watoe maji wapo. Sasa jeshi lilipofika sehemu hii wamehitaji maji, Sayyidina Suleiman alayhi salatu wassalam talabahu falam yajidhu, haraka sana alianza kukagua kikosi chake cha anga kumtafuta Hudhud, hakumpata. Falam yajidhu. Sayyidina Suleiman amefanya bidii kweli kweli, bahatha wa fattasha junudahu min qita'i at-tayr, amekagua Hudhud hayupo. Ghadiba an-nabiy al-malik, Nabii Suleiman alikasirika kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sura kama kwamba unamuona Nabii Suleiman na maneno yanayomtoka kwa hasira. Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Nabii Suleiman aliligeukia jeshi zima, asema baada ya kumkosa yule ndege, maliya la ara alhudhuda, imekuwaje mimi nimtafute Hudhud hayupo? Ayaghibu biduni idhnin minni, vipi awe ataondoka Hudhud bila ya kuchukua ruhusa kwangu? Amkana min alghaibin, Ama amekuwa na tabia ya kutoweka tu hivi bila mpangilio. Nabii Suleiman hili suala hawezi linyamazia, kwa sababu wengine watachukua mfano mbaya kwa Hudhud. Ni lazima mtu ajue wakati mwingine ataadhibiwa anapohalifu. Ndio hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dha'i sawta haithu yarahu ahlul bait. Wewe kama baba ni mfalme na ni kiongozi ndani ya ile nyumba, Mtume anasema kiweke kiboko chako mahali watu watakiona, mahali kinaonekana. Yani maana yake kwamba wakati mwingine unakuwa mkali na lazima mtu aogope, ajue akifanya kosa anaadhibiwa. Kwa hivyo Sayyidina Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa mkali sana kwamba hili kosa lisirudiwe. Anasema Nabii Suleiman, la u'adhibannahu adhaban shadidan. Ameapa Nabii Suleiman, la u'adhibannahu. Ulama wa lugha wanasema ile lamu ni tauti alilqasam, wallahi nitamwadhibu vikali sana, adhabu kali hajawahi kuadhibiwa. Akaweka na nuni ya taukid kuonyesha hasira alizokuwa nazo Nabii Suleiman. Au la adhbahannahu, au naweza mnyongelea mbali, yani kosa alilolifanya naweza muulia mbali, nimchinje kwa kosa kama hili. Au la yatiyanni bisultanin mubin. Lakini Nabii Suleiman baadaye akamwachia nafasi, akasema ama usalama wake an yatiyani bi'udhrin muqni'in bayinin dhahir, aje na udhuru, yani aje na sababu itakayoingia akilini nielewe kwa nini ameondoka bila ruhusa. Bisultanin mubin ay dalili muqni', anipe hoja ya kutosha ilimfanya yeye atoweke ghafla bila kujua mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famakatha ghaira ba'idin. Hudhud kama kwamba alikuwa anamuona Nabii Suleiman na anamsikia, lakini alikuwa mbali sana na yeye. Allah anasema makatha ghaira ba'id, hakuchukua muda, aqama zamanan yasiran hatta jaa ila Suleiman, muda kidogo mara huyu Hudhud amekuja amefika mbele ya Nabii Suleiman. Hudhud hakungojea kuulizwa kwa sababu anajua alilolifanya ni kosa. Kwa hivyo alitangulia yeye akaanza kujieleza. Qala alhudhud ayuha almalik alazim. Hudhud anasema ewe mfalme mtukufu, nabii wa Allah, ya man sukhirat laka at-tayr, ewe uliyepewa ufalme kuwamiliki ndege, wasukhira laka aljinnu wal-ins, umepewa ufalme wa kuwatawala majini na wanadamu, wasukhirat laka riyah, na umepewa ufalme mkubwa, upepo na kutii amri yako. Inni ahattu bima lam tuhit bihi, kaambia mimi nimegundua mambo makubwa wewe na ufalme wako huo wote hujayajua. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na safari yangu nimetoka Saba. Hudhud kana fi Saba'in wa Suleimanu kana fi al-Quds. Hudhud amepotea, ameenda mbali sana, ameenda Yaman, zamani inaitwa Saba, na Nabii Suleimani yuko Quds, Palestine, ameenda mbali sana. Lakini akamwambia mimi sikwenda bure, wala pengine nimeondoka bila ya jambo la maana, la wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekuja kutoka Saba na habari kubwa ambayo ni ya kweli, habari ya uhakika. Nabii Suleiman alayhi salam akamuuliza Hudhud, ma huwa an-naba'u al-yaqinu wa ma huwa al-khabaru as-sadiqu wa ma hadhihi al-mushkilatu al-khatira, nieleze haraka habari hii unasema ni ya kweli ni ipi? Habari ya uhakika, tatizo lililokutoa kwangu bila ruhusa kubwa nini? Hudhud akamwambia inni wajadtu imra'atan Tamlikuhum. Nimefika Yaman, nimekwenda kumkuta mwanamke ndiye ametawala maeneo ya Saba, amewatawala wanaume, mfalme wao ni mwanamke. Alafu akamwambia inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim, nimemkuta mwanamke ndiye mfalme na ana kiti cha enzi kitukufu, alafu amekusanyiwa kila kitu. Haya maneno anayazungumza Hudhud, ta'irun dhaif, ndege mdogo sana, lakini anazungumza maneno makubwa. Wanasema ulama wa tafsiri, yabdu anna alhudhuda nadhara ila amriha wa ila qasriha wa ila arshiha wa ila junudiha wa ila khadamiha wa ila hashamiha wa ila imkanatiha wa taqatiha. Yani Hudhud alifanya upelelezi wa hali ya juu sana, kuchunguza mambo yanayoendelea katika nchi ile ya Saba. Amechunguza mpaka yule mwanamke anapokaa, maqarru riasatiha, makao yake makuu, mpaka kiti anachokalia yule mfalme na sifa yake kikoje. Akachunguza mpaka kasri yake ilivyo mardadi, ilivyopambwa. Akaangalia wanajeshi alionao, jeshi kubwa alilonalo mfalme huyu, na walinzi wa huyu mfalme, na nguvu alizojaliwa kuwa nazo. Ndio anamwambia Nabii Suleiman kwa lugha ya ufupi, wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu, yani kullu ma yahtajuhu almuluk, mfalme kila anachokihitaji katika utawala wake yuko nacho bwana, kama ni mali, ni jeshi, nguvu za ajabu yuko nazo. Walaha arshun adhim. Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam alikuwa na hasira. Alana almawqif ma'qul. Nabii Suleiman baada ya kusikia haya maneno, tabaddada alghadab, hasira zote zimeyayuka. Nabii Suleiman alitulia, akawa anayarudia ndani ya nafsi yake yale maneno ya Hudhud, imra'atun tamliku umma, yani mwanamke ametawala nchi nzima, wa utiyat min kulli shay, alafu ana nguvu za kila kitu. Nabii Suleiman anashangaa, ametoka wapi mwanamke huyo? Hudhud sasa akapata nafasi ya kueleza maelezo yake makini, kwa sababu ameyakubali maneno ya kweli Suleiman. Akamwongezea mengine ya ajabu zaidi, akamwambia sio hilo peke yake, wajadtuha, nimemkuta huyu mwanamke katika utawala wake, wa qaumaha, na raia wake wote walioko chini ya ufalme wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanasujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu, badala ya Allah. Nabii Suleiman hapa kichwa chake ndio kimeruka kabisa. Akamuuliza Hudhud, wanasujudia jua badala ya Allah, aina aqluhum, aina tafkiruhum? Hawa watu hawana akili, wanafikiria vipi mpaka waabudu jua badala ya Allah? Kaifa hakamu ala shamsi annaha rabbahum, hawa watu imekuwaje waamue kwamba jua ndiyo Mungu wao? Ala taghibu shamsu, kwani hawa hawalioni jua kila siku linazama linapotea? Mungu ambaye ametawala ulimwengu, dunia, anaendesha mambo katika ulimwengu huu, atakuwaje anapatikana kwa muda kisha anapotea? Hivi hawatii akili kwamba huyu si Mungu? Alafu akamwambia Nabii Suleiman Hudhud, akamwongezea tena ziada, akamwambia wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabili fahum la yahtadun. Na tatizo kubwa ni kwamba sheitani amechukua nafasi kubwa sana, amewapambia wale watu kwamba ile dini yao ndiyo haki na ibada yao ni ya kweli na wamefanikiwa katika ibada zile. Kwa hivyo hawawezi kufunguka macho yao abadan. Fahum la yahtadun, amewaziba akili zao, Hawa hawawezi kupata fahamu. Haya maneno anayazungumza Hudhud, Nabii Suleiman anasikiza hili alilozungumza Hudhud, amezungumza jambo zito sana. Wanasema ulama, min albaliyati an ya'siya al-insanu rabbahu wa yadhunnu annahu ala haqqin. Tatizo ambalo litakuwa kubwa na kazi ngumu ni mtu awe anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwenyewe anaona yuko kwenye haki, haoni kwamba yale ni makosa, anaona ndio yuko kwenye haki, yuko kwenye usawa kabisa. Fa anta taharu kaifa tahdi, wewe unapotaka kumrekebisha utapata tabu, sababu yeye anajua hana kosa na yeye yuko kwenye ukweli, inakuwa tabu sana. Min albaliyati an ya'siya al-insanu rabbahu, wa min albaliyati al-ashadd wal-anka an yadhunna annahu muhtadin wa annahu muflihun muhiqqun. Ni tatizo kubwa na ni shida kweli kweli, na huyu mtu huwa amekwisha anapomwasi Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe anaona yeye ameongoka, na tena zile ibada anazozifanya ndiyo mafanikio yake yako pale, na yeye yuko kwenye haki. Wayaraka annaka fi dhalal, wewe utakayekuja kumrekebisha kumkosoa, anahesabu wewe ndio umepotea. Kama jamaa zetu unapoeleza kwamba dini ya haki ni Uislamu na Qur'ani ni kitabu cha haki na Isa ibn Maryam ni mja wa Allah, wanasema shetani ashindwe. Yani huyu shetani amempoteza, yeye ndiye alopotea, anakwambia wewe ndio umepotea, kwa hivyo shetani ashindwe, huwezi leta fikra zako kwao. Fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun. Alafu Hudhud akamwambia Nabii Suleiman, alla yasjudu lillah. Ni tatizo gani walilonalo hawa watu na itakubalika vipi wanaishi ulimwengu wa Allah na wasiwe wanamwabudu Allah, wasimsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yukhriju al-khaba'a fi samawati wal ard, Mola aliye na uwezo mkubwa anayetoa al-khaba fi samawat, al-makhbuat fi samawat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa vilivyofichika kuvidhihirisha kwa watu, vitu ambavyo vimefichika havionekani, Allah anaviweka wazi kwa watu. Ulama wanasema miongoni ma makhbu fi samaa al-matar, mvua inaonyesha. Kabla kunyesha ile mvua hakuna anayejua kuna mvua, wala maji wewe huyaoni. Makhbuun fi samawat, mara unaona ghafla maji yanamiminika katika ardhi. Alafu makhbuun fil ardh an-nabatat, na vilivyofichika katika ardhi ni mimea, almaadin, allaali waljawahir, maadini ambazo iko katika ardhi, dhahabu na nini zimefichika katika ardhi. Alafu vile vile ma fil arham, kilioko ndani ya tumbo cha mama, ndani ya uzao wa mama alichobeba, mimba iliyobebwa ndani ya tumbo, ni kitu kimefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu anayeweza kuona, anayejua habari zake na siri zake kubwa. Sasa anasema kwa nini wasimwabudu Mola mwenye uwezo kama huu? Wayalamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na Allah anajua mnayoyafanya waziwazi na mnaojificha. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ndiye Mola peke yake wa kuabudiwa kwa njia ya haki, na ndiye mwenye arshi tukufu kushinda mwingine atakayekuwa na ufalme wake. Haya maneno yamezungumzwa na Hudhud. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wewe usiposali ndugu yangu Muislam, usipomjua Mwenyezi Mungu, usipomwabudu Allah, Mwenyezi Mungu ana hasara gani? Hudhud anasema Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.